Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Hamisi Abdullah Saidi amewataka walimu kuchukua hatua za ziada katika kuhakikisha wanaongeza ufaulu kwa wanafunzi maskulini. Ameyasema hayo katika hafla ya kuwatunuku vyeti vya pongezi walimu waliofanya vizuri huko skuli ya Furaha wilaya ya Chake Chake Pemba. Amesema ni vyema kuongeza juhudi kwa pamoja baina ya walimu, wazazi, kamati za siasa na za skuli ili kupata ufaulu mzuri katika skuli hiyo.
Hiyo nakupeni moyo walimu. Na tukio hili alilofanya mwenyekiti wa chama pamoja na kamati la kupongezwa sana. Katoa record, skuli hii ilikuwa haifanyi vizuri, na hapa wanaweza katoka viongozi mbalimbali wakubwa sana. Lakini hawatotoka tu kwa bahati mbaya kwa tunakokwenda. Watatoka kwa sababu ya juhudi zinazochukuliwa na wazazi kuwasomesha watoto. Walimu, fanyeni kazi yenu, wenye kamati wasimamieni walimu. Sisi sasa hivi hatutaki itifaki za kunyenyekewa, za kusimamiwa. Tukija skuli walimu wanatoka mikojo, hapana. Sote sisi ni walimu, tufanye kazi. Ipende kazi yako. Ukiipenda kazi yako utawasaidia sana watoto. Walimu, nazungumza na nyinyi kwanza. Ipende kazi yako hata kama ndo ya sasa hivi ndo lomba.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Khalid Masud Waziri amesema malengo ya wizara ni kuhakikisha inaondoa changamoto ya kuingia miongo miwili ili kuwaondoshea usumbufu walimu pamoja na wanafunzi.
Shabaha ya serikali ni wanafunzi 45 kwa darasa. Hiyo haitizami Furaha, haitizami Makangale, haitizami Tumbatu, kila pahali wanafunzi 45 kwa darasa. Kwa hiyo na takwimu za skuli zote tunazo, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake tumeongezewa bajeti kubwa sana ya elimu. Target moja ni hiyo. Kila pahali ambapo wanafunzi bado zaidi ya 45, kila skuli ambayo wanafunzi wanaenda double shift, hiyo hatutaki. Maana yake ni kujenga hapo tukahakikisha wanafunzi 45 hawazidi darasani, lakini vile vile shift hii moja ya asubuhi tu. Furaha imo humo. Hiyo haina maana kama Furaha, si skuli zote zilizoko Unguja na Pemba. Huo ndo mkakati wa serikali.
Akizungumza mwenyekiti wa tawi la Mvumoni Mohamed Abdi Saidi ameiomba wizara kuchukua hatua za ziada katika kuwajengea skuli hiyo ili kuondoshea changamoto ya kukosekana kwa skuli ya sekondari.
Dr. Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sasa hivi anataka kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa. Si vyema shule hii ikabakia kuwa shule ya kinyonge na ya kimaskini kama sisi ambao tuna watoto yatima. Kwa hiyo tunakuomba utufanyie hilo kazi na utufanyie hizo juhudi ili na sisi hapa tunapokuja tuonekane Chama cha Mapinduzi kweli tunachokisema kinasikilizwa.
Naye mwenyekiti wa kamati wa skuli ya Furaha Ibrahim Mohamed Saleh amesema hadi kufikia sasa bado skuli ya Furaha haina madarasa ya sekondari, jambo ambalo linarudisha nyuma juhudi zao katika kuwaongezea ufaulu kwa wanafunzi.
Ni kwa lugha, skuli iliyopo ni ya msingi, sekondari hawana darasa hata moja. Ndio maana pale nikanyanyua mkono kwamba utakuja kuifanyia vitu sekondari, lakini sekondari haipo, hawana darasa.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.